Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz Tanzania na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali hususani katika kipindi cha AfyaSession. Kipindi cha AfyaSession ndo mahali pekee ambapo tunakutana kujadili, kuelezana, kufafanua na kujuzana habari mbalimbali katika kutibu afya, kujikinga na maradhi juu ya afya zetu. Leo nimeona nikusogezee au tujuzane umuhimu wa majani ya mpera. Majani ya mpera ni tiba rahisi ambayo inapatikana maeneo yote Tanzania na ina matokeo mazuri sana kwa wanandoa wote. Yaani inamaanisha kwa mwanamume na kwa mwanamke pia. Linapokuja suala la kuimarisha afya ya uzazi, basi jani la mpera linahusika kwa sababu majani ya mpera yana kiwango kizuri sana cha vitamini B9, folic acid, B2, niacin, calcium, vitamini E na magnesium. Ni rahisi sana kuyaandaa majani ya mpera ili kuwa dawa. Chuma majani yako ya mpera, hakikisha yawe ni machanga kwa kiasi unachoweza kupata. Yatwange kisha uyachemshe kwenye maji walau lita 1. Chemsha mpaka maji yawe ya kahawia. Ikishakuwa tayari, ipua na uchuje. Asubuhi pata kunywa glasi yako moja kabla hujala chochote, na usiku utakunywa glasi moja baada ya mlo wako wa usiku. Fanya hivi kwa mfululizo wa siku 15 ili kupata matokeo mazuri. Unaweza ukaweka tangawizi kuongeza ladha ya dawa yako. Faida za moja kwa moja za majani ya mpera: kuongeza ubora wa mbegu za mwanaume, kuongeza ubora wa mayai ya mwanamke, kuleta uteute na kuondoa tatizo la ukavu kwenye uke, kuondoa matatizo ya maumivu ya tumbo, kurekebisha mpangilio wa homoni na mzunguko wa hedhi, kuondoa changamoto ya mmeng'enyo wa chakula. Basi ni kushukuru kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Ninatumaini utakuwa umejifunza kitu kutokana na majani ya mpera kupitia kipindi chako pendwa cha AfyaSession kinachopatikana hapa hapa Bongo Shaz Online TV. Karibu na asante kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini. Tueleze ni kitu gani tuweze kukileta ili tukijadili kuhusiana na afya. Langu jina naitwa George Faru. Asante.